Watumishi wote ambao hawakuwa na sifa ya kulipa mishahara waliondolewa mara moja katika orodha ya malipo ya mishahara, yani payroll. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kudhibiti malipo ya mishahara kwa watumishi wasiostahili kulipwa kama vile wastaafu, waliofariki na waliofukuzwa kazi, serikali imekuwa ikisitisha mara moja malipo ya mishahara ya watumishi wa aina hiyo kupitia mfumo wa taarifa ya kiutumishi, yani Human Capital Management Information System, na mfumo wa malipo ya mishahara, yani Government Salary Payment Platform, pindi tu wanapokosa sifa ya kuendelea na utumishi wa umma. Mifumo hii inatumika katika taasisi zote za serikali ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna udhibiti ulivyo hivi sasa na ufuatiliaji unaofanyika, hakuna mtumishi anayeweza kulipa mishahara bila kustahili.
Kama serikali sasa hivi tumeboresha mfumo wa utumishi na mishahara kiasi cha kwamba hatutatumia tena ile Lawson version 9 ambayo tulikuwa tunatumia, tuna mfumo wetu wenyewe. Kwa hiyo taarifa zozote zile zinazotoka kwa waajiri wote kama ziko sahihi zinatolewa siku hiyo hiyo, ikiwepo pamoja na malipo ya madai yote. Kwa hiyo ni watake waajiri wote nchini kuhakikisha kwamba wanatuletea taarifa ambazo ni sahihi na kwa wakati, na kutokana na mfumo wetu huu mpya ambao tunauanza mwezi ujao, basi taarifa za watumishi wote zitatolewa siku hiyo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.